Rudini nyumbani kumenoga. Rudini nyumbani kumenoga, nyumbani rudini. Ndugu wageni, kwanza kabisa napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha tukutane hapa tukiwa wenye afya njema. Aidha, napenda kumshukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Uchukuzi pamoja na Mawasiliano Profesa Mbarawa kwa kunialika nije nishiriki nanyi katika siku hii ambayo kwangu mimi naiona ni siku ya pekee sana. Napenda nikiri kuwa leo kweli najisikia mwenye furaha sana sana. Na ninaposema furaha, kwa kweli ni furaha. Na mlionipa furaha ni ninyi. Asanteni sana. Kwanza, hii ni nafasi adimu kwangu kwa kukutana na wafanyakazi. Lakini leo ninakutana na wafanyakazi wa TTCL. Lakini pili, nina furaha kwa sababu kama mlivyosikia, miaka miwili iliyopita mwezi Juni mwaka 2016 tulifanya uamuzi wa kuirejesha TTCL serikalini baada ya kununua asilimia 39 ya hisa zilizokuwa zikimilikiwa na kampuni ya Bharti Airtel kwa gharama ya shilingi bilioni 14.9. Wakati tukinunua hizo hisa, TTCL ilikuwa haijatoa gawio lolote serikalini kwa kipindi cha miaka 15 tangu ilipoingia ubia na kampuni ya Bharti Airtel mwaka 2001. Kwa hiyo kuanzia mwaka 2001 hatukupata gawio hata senti 5. Lakini ndani ya kipindi kifupi cha miaka miwili tu, leo tuko tunashuhudia TTCL ikitoa gawio la shilingi bilioni 1.5 kwa serikali. Hongereni sana. Haya ni mafanikio makubwa ambayo naamini kila mwenye kuitakia mema nchi yetu hana budi kufurahia. Japokuwa mimi binafsi gawio hili linanifanya nijiulize maswali mengi sana. Nimejiuliza, hivi wakati wa ubia kwa nini shirika hili lilishindwa kutoa gawio kwa serikali? Je, tulikuwa tukiibiwa au hapana? Je, hizi faida walizokuwa wanazipata zilikuwa zinaenda wapi? Je, usimamizi na utendaji kazi haukuwa mzuri au ulikuwa mzuri? Ama kulikuwa na hujuma? Mpaka sasa hivi bado majibu hayo, na najua na ninyi mna maswali mengi bado hamjapata majibu. Kwa miaka 15 hatukupata gawio hata kidogo. Miaka miwili. Haya ndiyo maswali ya msingi sisi wa Tanzania tunatakiwa tujiulize. Haya ndiyo maswali ya msingi ambayo sisi wa Tanzania wazalendo tunatakiwa tujiulize na kujitambua kule tulipotoka, mahali tulipo na mahali tunakoelekea. Lakini mtatambua kuwa mbali na kupokea gawio kama mlivyosikia leo, pia tunashuhudia TTCL ikizindua huduma zake za mawasiliano kwa nchi nzima pamoja na huduma za mkutano wa mtandao. Kwa nini katika miaka 15 yote hizi halikuwezekana? Haya nayo ni maswali ya kujiuliza. Si kila mwekezaji ni mzuri, na anapokuja kuwekeza amekuja kuwekeza kwa faida yake. Lakini si kweli kwamba Watanzania wanashindwa kuwekeza. Lakini si kweli kwamba pia Tanzania hatuna wazalendo wa kuweza kufanya mageuzi makubwa ya kiuchumi katika nchi hii. Wapo, na TTCL mmeonyesha.
Haya kwa hakika ni mafanikio makubwa sana ambayo yanaonyesha kuwa shirika hili linazidi kukua. Na nimeambiwa kuwa katika kipindi cha miaka miwili iliyopita TTCL imefanikiwa pia kuongeza idadi ya wateja wake kutoka 247,000 hadi kufikia 800,000 hivi sasa. Hii inatupa moyo kwamba uamuzi wa kuirejesha shirika hili serikalini ulikuwa sahihi. Hivyo basi napenda nitumie fursa hii, ndugu zangu, kuipongeza wizara, kupongeza bodi pamoja na management pamoja na watumishi wote wa TTCL kwa kuwezesha kupatikana kwa mafanikio haya makubwa. Asanteni sana. Tembeeni kifua mbele kwamba mmeweza. Wapo waliosema hamtaweza, sasa wanatembea na aibu machoni kwao. Nataka niwahakikishie, bila ninyi wafanyakazi wote mafanikio haya yasingepatikana. Kila mmoja wenu katika nafasi yake ndiye ametoa mchango wa mafanikio haya. Ndio maana nasema ndugu zangu, asanteni sana. Mungu awatunze, awabariki sana. Nakumbuka wakati nawateua mwenyekiti wa bodi na mkurugenzi mkuu, niliwapa maagizo ya kufanya mabadiliko kwenye shirika hili. Mafanikio yaliyopatikana yanaonyesha kuwa mlizingatia maelekezo yangu. Hongereni sana. Na hii inadhihirisha kuwa sisi wa Tanzania tukiamua tunaweza. Lakini zaidi ya hapo, kupitia kwa Bwana Kindamba, mafanikio haya ni uthibitisho kuwa vijana wakipewa majukumu wanaweza sana. Vijana wanapopewa majukumu wanaweza. Lakini kijana anapotaka kuharibu, anaharibu kweli kweli. Na hii ndiyo sababu mara nyingi nimekuwa nikiteua vijana kushika nyadhifa mbalimbali serikalini. Na kwa bahati nzuri mpaka sasa wengi niliowateua hawajaniangusha, ukiondoa wachache. Hivyo naahidi nitaendelea kuwateua vijana katika nafasi mbalimbali kwa ajili ya kazi. Nakumbuka shirika hili la TTCL lilikuwa na mkurugenzi wake. Na mimi nataka niseme tu, alikuwa msomi mzuri, dokta. Si kila dokta anayaweza yale ya kufanya. Ukweli huu najua hamuupendi, lakini ngoja niwaeleze. Tulimweka pale, hakuperform. Nikamwambia Profesa Mbarawa, muhamishe huyu. Nikajiuliza nampeleka nani? Ilichukua muda mrefu, lakini baadaye nikampata huyu. Anaitwa waziri, ambaye sio waziri wa cheo, lakini ni waziri wa jina. Ameenda pale pamoja na kupigwa vita, ameweza kufanikiwa na kufanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo nakupongeza sana ndugu waziri, unafanya kazi nzuri. Na mimi kwa kweli huwa ni mgumu kupongeza sana. Kwa hiyo ukiona nakupongeza, nakupongeza kweli kweli. Ndugu zangu viongozi, sekta ya mawasiliano, hasa mawasiliano ya simu, ni sekta nyeti ambayo imeleta mageuzi makubwa duniani katika kipindi cha hivi karibuni. Takwimu zinaonyesha kuwa takriban watu bilioni 5 wanatumia simu za mkononi duniani hivi sasa. Hapa nchini kwetu, kwa takwimu za hivi karibuni, watu takribani milioni 40 Wanatumia simu za mkononi. Sekta hii pia ni chanzo kikubwa cha mapato. Nakumbuka mwaka jana nilitembelewa na aliyekuwa waziri mkuu wa Ethiopia, Haile Mariam. Alipata kunieleza kuwa mwaka 2016 shirika la simu la Ethiopia lilikusanya mapato yaliyofikia dola za Marekani bilioni 1.3 na kulipa serikalini kodi. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kwa namna gani mashirika ya serikali au mashirika ya watu ambao wako committed yanaweza yakashiriki katika kujenga uchumi wa nchi zao. Na katika fedha zilizopatikana Ethiopia, baadhi ya fedha hizo ndizo zilitumika kujenga standard gauge yao ya Ethiopia ambayo sasa imeshaanza kufanya kazi. Lakini sambamba na hayo, sekta hii ya mawasiliano inatoa fursa nyingi za ajira. Mathalani, nimearifiwa kuwa TTCL imetoa ajira zipatazo 1500 kwa Watanzania. Nchi yetu ina kampuni za simu takriban 8. Hivyo ukijumlisha wauza vocha, watoa huduma za fedha kwa njia ya mtandao, mafundi simu na kadhalika, unaweza kukadiria kwenye ni watu wangapi wamepata ajira kupitia sekta hii hapa nchini. Zaidi ya hapo, sekta hii ya mawasiliano ya simu imesaidia sana kuboresha maisha ya wananchi. Hivi karibuni mmesikia kuwa nchi yetu iliibuka kidedea katika masuala ya uchumi jumuishi kwa nchi za Afrika Kusini na jangwa la Sahara, kusini mwa jangwa la Sahara. Moja ya mambo yaliyochangia kupatikana kwa mafanikio haya ni kuongezeka kwa huduma za fedha kwa njia ya simu, yaani T-Pesa, Tigo Pesa, M-Pesa, Airtel Money na kadhalika. Na nimeambiwa kuwa hivi sasa wastani wa miamala ya fedha inayofanyika kwa njia ya simu inafikia thamani ya shilingi trilioni 10 kwa mwezi. Trilioni 10 kwa mwezi. Hii imesaidia sana kuimarisha huduma za kifedha nchini, lakini sekta hii pia imesaidia kuboresha huduma nyingine za kijamii ikiwemo elimu na afya kupitia huduma kama e-education, e-medicine na kadhalika. Waheshimiwa viongozi wenzangu, ni kutokana na faida hizo za mawasiliano ya simu zilizozitaja, serikali iliamua kufufua shirika hili la mawasiliano Tanzania. Mbali na kununua hisa kutoka kampuni ya Bharti Airtel, tuliamua kulifutia shirika hili madeni yenye thamani ya shilingi bilioni 100 ili yatumike kuwa sehemu ya mtaji. Na kupitia rasilimali zake, TTCL ilifanikiwa kukopa kiasi cha shilingi bilioni 96 kwa ajili ya kuongeza uwekezaji. Vile vile tuliwezesha TTCL kupata masafa ya megahertz 1800 na 2100 ili iweze kufunga mitambo ya mawasiliano ya teknolojia ya 2G ambayo ni GSM, 3G ambayo ni UMTS na G4 ambayo ni LTE, na hivyo kuondokana na teknolojia ya kizamani waliokuwa wakitumia ya CDMA. Aidha, tuliibadili TTCL dhamana ya kusimamia na kuendesha mkonga wa taifa. Tuliikabidhi TTCL dhamana ya kusimamia na kuendesha mkonga wa taifa wa mawasiliano na kituo cha taifa cha kuhifadhi kumbukumbu za kimtandao, yani National Internet Data Center. Tulifanya hivyo kwa kuamini kwamba TTCL inaweza na ina vijana waaminifu. Hamjatuangusha, asanteni sana. Ninayo furaha kubwa kuona kuwa hatua tulizozichukua zimeanza kuzaa matunda mazuri. Nirudie tena kuwapongeza viongozi na watendaji wote wa TTCL kwa kazi kubwa na nzuri mnayofanya. Na binafsi nina imani kubwa kutokana na kasi hii kubwa mliyokwenda nayo, baada ya kipindi kifupi kijacho TTCL itakuwa imerejea kwenye hadhi yake na kuweza kutimiza malengo yaliyowekwa wakati wa kuanzishwa kwake mwaka 1993 na kufuatia uamuzi wa kuligawa shirika la posta na simu. Niseme tu kwa dhati, TTCL mnafanya vizuri, lakini hata kule kwenye posta mnafanya vizuri. Na mwenyekiti wake bahati nzuri yuko hapa. Kwa hiyo kwa niaba ya wananchi wa Tanzania napenda nikupongeze Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri na Katibu Mkuu na Naibu Katibu Mkuu, lakini nakupongeza sana Injinia Nundu, majina magumu magumu kidogo ya watani zangu wa Tanga, pamoja na bodi yako mmefanya kazi nzuri. Lakini niwapongeze management pamoja na wafanyakazi wote kwa ushirikiano mkubwa huu uliowezesha kupatikana haya. Lakini nawapongeza pia waheshimiwa wabunge wa kamati hii ya miundombinu ikiongozwa na Mheshimiwa Mbunge Kakoso, kwanza kwa kuishawishi wabunge wote kufanya mabadiliko katika sheria hii na kuanzisha kampuni hii, lakini kwa sapoti kubwa mnayoitoa ndani ya serikali katika kufanya mabadiliko yaliyochanya yanayolenga kujenga uchumi wa kisasa. Naomba Mheshimiwa Mwenyekiti wa kamati na waheshimiwa wabunge wote mfikishe shukrani zangu kwa waheshimiwa wabunge wote wakiongozwa na Spika kwa kazi kubwa mnayofanya kwa ajili ya Watanzania. Asanteni sana. Siku zote nimekuwa nikisema maendeleo hayana chama, na ndiyo maana katika kamati hii wabunge wa vyama vyote mnashirikiana kwa ajili ya kuweka maslahi mbele ya Watanzania. Lakini kwa sababu niko hapa Dar es Salaam, nipende basi kuwashukuru viongozi wa Dar es Salaam wakiongozwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Dar es Salaam, mwanamama Keti Kamba, ambaye amefanya kazi sana ndani ya serikali, alikuwa waziri. Kwa wale ambao walikuwa hawajazaliwa, huyu amefanya wakati sisi tukiwa vijana. Ametimiza wajibu wake na upendo wake katika uongozi bado upo, na sasa ndiyo mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Dar es Salaam, mkoa wenye population ya zaidi ya watu milioni 5 na ushe, na ni mwanamama, na mnaweza mkajua Chama cha Mapinduzi kinawajali wakina mama. Nilikuwa nachomekea tu kidogo. Ndugu zangu, Mheshimiwa Rukia ananiangalia anasema hii haiwezekani. Ndugu zangu waheshimiwa viongozi, tumekuja hapa kupokea fedha, na mimi nataka kuhakikishia, ndio maana niliamua nizipokee mbele ya vyombo vya ulinzi na usalama na waheshimiwa wabunge. Hizi zinafika hazina ili zikatumike kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania wote, zikatoe elimu bure, zikajenge reli, zikaimarishe kilimo, zikaimarishe viwanda na yale yote yatakayokuwa yamepangwa na waheshimiwa wabunge kwa ajili ya bajeti ya mwaka huu. Na mimi nitoe wito kwa bodi ya TTCL, ni matumaini yangu baada ya ufunguzi huu wa leo mtapata wateja wengi na ajira zitaongezeka. Mimi ningefurahi sana, na bahati nzuri na mimi ni mteja wa TTCL. Namba yangu sitaitaja kama alivyoitaja Mheshimiwa Waziri, lakini nataka mjue tu kwamba namba yangu ina 00 mwisho, halafu mwisho kabisa ina 0, ina namba 14. Zile za mwanzo mnaweza mkazitafuta wenyewe.
Lakini kabla sijamaliza, ninaomba mniruhusu nichomekee baadhi ya maneno machache. Kwanza ni kwenu wafanyakazi wa TTCL. Napenda kuwahimiza kuchapa kazi kwa uzalendo na bidii kama ambavyo mmeanza kuonyesha. Shirika hili la TTCL lilikuwa limepotea kwenye ramani. Mmelifufua ninyi. Lisiwafie. Itakuwa ni aibu kubwa. Lakini pia msibweteke na haya mafanikio ambayo mmeyapata katika kipindi kifupi. Bado mna safari ndefu ya kufika malengo tuliyojiwekea. Hivyo basi nawasihi sana ndugu wafanyakazi, ongezeni bidii zaidi. Boresheni huduma zenu na kuhakikisha zinapatikana kwa gharama nafuu. Itunzeni miundombinu mlionayo. Lakini zaidi ya hapo, jitahidi kuwa wabunifu katika kubuni bidhaa mpya kwa ajili ya soko. Shirika la simu la Ethiopia limeweza kubuni huduma ya taarifa za masoko ya bidhaa. Wakulima wengi nchini Ethiopia wanaipenda sana huduma hii kwa vile inawapa taarifa za bei ya mazao yao kwa wakati, yani real time. Nchini Ghana walibuni huduma ya kugundua uhalali au ubora wa bidhaa. Mtu akinunua bidhaa tu anaingiza kodi ya bidhaa hiyo kwenye simu yake na muda huo huo anagundua kama bidhaa hiyo ni halisi au feki. Na ninyi mnaweza kuanzisha huduma kama hizo na kubuni bidhaa nyingine za namna hiyo ili kupata wateja wengi zaidi. Kwa mfano, kwa sasa hivi tulikuwa tunatafuta mtu atakayeweza kukusanya kodi kwa njia ya electronics kwa STEM. Najua mnaliweza kadiri mtakavyojipanga. Lakini kwa vile mlikuwa hamjawa na mtandao katika nchi nzima, ilibidi zitangazwe tenda na watu wengine walijitokeza. Sifahamu mchakato umefikia wapi, lakini kama wapo ambao watakao kuwa wameshinda, nataka niwahakikishie haitakuwa zaidi ya miaka miwili, ili kusudi ninyi muwe mmejiandaa kikamilifu. Mimi nataka TTCL ifanikiwe, na mkishafanikiwa, nina uhakika bodi ya nundu itabadilisha hata utaratibu ili nundu za wafanyakazi nazo ziongezeke kidogo. Wafanyakazi wanaofanya kazi kwa moyo, kwa utaalamu, kwa uzalendo, kwa kujitolea na kwa kuzalisha dividend wana haki yote 100% kuongezewa mishahara yao na marupurupu yao, kwa sababu wamepata kwa nguvu zao. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri na bodi ya wakurugenzi, mimi nikisikia siku moja mmezalisha zaidi, serikali ikaongeza kupata dividend, mkaamua katika bodi yenu na katika management yenu, kwa sababu nilishasema mwaka huu hakuna kupandisha mishahara, lakini kwa ninyi mnaozalisha hivi, hii haya lazima hata mkipandishwa mishahara ni sawa. TTCL oye! Kwa sababu mmefanya yale yanayotakiwa kufanywa kwa serikali inayojenga uchumi. Swala la pili, napenda kuhimiza management ya TTCL kutokuwa na kigugumizi katika kukusanya madeni yenu kwa wateja. Kumbukeni kuwa mko kwenye ushindani wa kibiashara. Mkishindwa kukusanya madeni kutoka kwa wateja wenu, hamtaweza kushindana.
Hivyo hakikisheni mnakusanya madeni yenu kwa wakati. Msimbembeleze mtu, biashara haina kubembelezana. Kama mnamdai yuko serikalini, msimbembeleze. Kubembelezana kumetufikisha hapa. Kuoneana aibu kumetufikisha hapa. Tatu, nafahamu kuwa hivi sasa serikali ipo kwenye majadiliano kuhusu mgogoro wa kibiashara wa kampuni ya Bharti Airtel. Nina imani majadiliano hayo kama yatakamilika kama tunavyotarajia, yatatoa fursa kubwa zaidi kwa kuimarisha zaidi shirika letu la mawasiliano. Hivyo basi, nahimiza pande zote mbili kuongeza kasi ya majadiliano hayo ili mwafaka upatikane mapema. Mheshimiwa Kakoso amelizungumza. Serikali tunafahamu, lakini kwa vile hili swala liko kwenye majadiliano, sitaki nianze majadiliano hapa. Lakini wale wote wahusika kasimamieni kwa kulinda maslahi ya taifa hili. Nne, napenda nitumie fursa hii kutoa wito kwa Watanzania kuiunga mkono TTCL. Kama nilivyosikia sasa, TTCL inatoa huduma zake kwa nchi nzima na huduma zake ni za kiwango cha juu kabisa. Hivyo basi, kama kauli mbiu ya TTCL inavyosema, na nawasihi wa Tanzania, rudini nyumbani kumenoga. Na katika hili niseme tu kwamba nitashangaa sana endapo watumishi wenzangu, wakiwepo watumishi wa TTCL, tunaolipiwa huduma za simu na serikali, tutashindwa kujiunga na mtandao huu wa TTCL. Unapojiunga na TTCL ni kama kuweka benki hela yako, kwa sababu baadaye zitatolewa kama dividend na zitaingia kwenye huduma nyingine za Watanzania. Na ndiyo maana ninawaomba sana Watanzania, msije mkasema na mimi ni mbaguzi, lakini kama mtu anakupa dividend, kwa nini usimsemee? Unasemea mtu mwingine ambaye hupati chochote. Lakini pia nitashangaa endapo taasisi za serikali, na serikali hiyo inaongozwa na mimi, na pia sekta binafsi zitashindwa kutumia huduma mpya tutakayoizindua, ambayo tumeizindua muda mfupi, ya video conference. Nitashangaa sana, kwa sababu hii ni moja ya njia ya kupunguza safari, na ikiwezekana kwa wale wanaopenda kusafiri safiri, ninyi unganisheni mtandao kule anakoenda atakuta kikao mmeshakimaliza huku. Na nimekupongeza waziri kwamba wewe hujasafiri. Tutengeneze Tanzania kwanza. Tumetengeneza mno kwa wenzetu, tumetumika mno. Lakini hii pia itapunguza masuala ya kukodi kumbi ambazo saa nyingine huwa kuna percentage zetu. Kwa hiyo mnajadili tu, na mimi nataka kupitia hii video conference nitakuwa nawasiliana na wakuu wa mikoa wote, lakini pia kwa upande wa Zanzibar, kwa Rais wa Zanzibar Dr. Shein, naye atakuwa anawasiliana na wakuu wa mikoa wake ili kupunguza safari safari za kuja Dodoma na kuja Dar es Salaam kila mara kwa wakuu wa mikoa.
Na nina uhakika na wao watafanya hivyo hivyo kwa wakuu wa wilaya na kadhalika. Tukisimama kwa njia hii, nina uhakika siku moja Tanzania inaweza ikawa first world. Tukiamua tutafanikiwa. Inawezekana tusifanikiwe sana kwa wakati wetu, lakini watu watakaokuja baada ya sisi watayaona matunda ya mafanikio ya kazi hizi. Hivyo nawasihi taasisi mbalimbali mjiunge na huduma hii inayotolewa na shirika letu la mawasiliano, tena kwa gharama nafuu sana. Tano, napenda kutumia fursa hii kuagiza taasisi na mashirika mengine yenye kustahili kutoa gawio kwa serikali kufanya hivyo. Nafahamu kuwa tuna takribani mashirika na taasisi zipatazo 91 zenye kutoa gawio na zinazostahili kutoa gawio serikalini. Lakini si zaidi ya mashirika au taasisi 50 ndizo yamekuwa yakitoa gawio kwa serikali. Mathalani mwaka 2014-15 ni mashirika 24 tu ndiyo yalitoa gawio kati ya mashirika zaidi ya 91, na thamani yake ilikuwa shilingi bilioni 130.686. Mwaka 2015-16 yaliongezeka yakawa mashirika 25 yalitoa gawio ya shilingi bilioni 249.3, na baada ya kuanza kuwabana mwaka jana 2016-17 mashirika yameongezeka yakawa 38 yaliyotoa gawio serikalini yenye thamani ya shilingi bilioni 677. Hii inadhihirisha kuwa yapo mashirika mengi hayatoi gawio. Hivyo ni basi namuagiza msajili wa hazina, sifahamu kama yuko hapa. Huyu ni msajili wa hazina mpya, anaitwa Bwana Athmani Selemani. Lingine ni gumu gumu kidogo linalofuata. Nani? Mtuka. Hana hata wiki mbili. Naye ni kijana. Kahakikishe mashirika na taasisi zinazotakiwa kulipa dividend zifanye hivyo. Wale ambao watashindwa, tumia sheria. Kama ni kufukuza, fukuza. Kama ni kuyafuta, futa. Tunataka watu wanaofanya kazi kwa faida, sio mashirika yakakaa miaka 15 bila kutoa dividend yoyote. Wakati huo sasa umepita. Na bahati mbaya sana kwenye nyakati za nyuma Treasury Registrar ndiye alikuwa anashirikiana nao hayo mashirika kuyafanya yasilipe dividend. Hiyo ndiyo Tanzania. Kwa nini katika kubana tu siku chache walipe bilioni 677 wakati zamani zilikuwa hazilipwi? Je, Treasury Registrar waliokuwa hapo walikuwa wanafanya nini? Of course nikisema ukweli mtasema huyu amekuwa mkweli mno. Ndiyo hivyo, 2 kujumlisha na 2 huwa ni 4. Ukitaka kubadilisha sema ni 5 kutoa 1 ni 4. Kwa hiyo ninakuomba ndugu Athman, kafanye hiyo kazi. Tuna imani kubwa waanze kuipata kuanzia hata leo. TTCL wamelipa, wameingia na mtaji wa almost 0 point something, wameweza kulipa dividend ya bilioni 1.5. Je, wale ambao wana 38% ni kupiga factor tu, cross multiplication, unajua walitakiwa walipe kiasi gani. Kwa hiyo ndugu Athmani Selemani, ni kazi kwako. Lakini inadhihirisha kuwa yapo mashirika mengi hayatoi gawio, na hivyo basi kama nilivyomwagiza registrar akashughulikie. Ninaamini tukiweza kuyabana mashirika tunaweza kukusanya mapato mengi zaidi, ambayo yanatuwezesha kutekeleza miradi ya maendeleo na kuboresha huduma za jamii kwa wananchi wetu. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, napenda kuhitimisha kwa kurudia tena kumshukuru Mheshimiwa Waziri Profesa Mbarawa pamoja na uongozi wa TTCL kwa kunialika kwenye tukio hili. Aidha, nawapongeza tena wafanyakazi wa TTCL kwa kazi nzuri na kubwa mnayoifanya. Napenda niwaahidi kuwa serikali ipo pamoja nanyi na tutaendelea kuwaunga mkono ili muweze kuongeza ushindani kwenye sekta hii. Lakini pia napenda nichukue nafasi hii kwa mara nyingine tena kumshukuru sana Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, wenye viti na waheshimiwa wabunge wote kwa sapoti kubwa wanayoitoa serikali yetu katika kufanya mabadiliko. Ninajua kwa mfano kwa sasa hivi tumeleta mapendekezo ya kuwa na Treasury Single Account moja ambayo inaitwa TSA, ambayo inasaidia serikali kumonita matumizi vizuri ya fedha. Fedha zilikuwa zinapotea. Tanzania tulikuwa na akaunti zaidi, akaunti za serikali 1013. 1013 katika nchi. Ukishakuwa na akaunti za serikali 1013, monitoring yake ni ngumu sana. Huko ndiko utaona supply ya pembejeo hewa. Huko ndiko utaona kuna watumishi hewa. Huko ndiko utaona malipo hewa ya ajabu, pembejeo hewa. Ni kwa sababu monitoring yake ni ngumu. Nchi nyingi zilizofanikiwa kucontrol uchumi wake ni kuwa na treasury single account. Uganda wameanza hivyo, wameanza kufanikiwa katika makusanyo yao. Kenya hivyo. Na bahati nzuri katika maazimio ya sisi wakuu wa nchi katika Afrika Mashariki tumeamua tuwe na single treasury unit account ambayo itasaidia kupunguza ufisadi, kwa sababu kila fedha itakayokuwa inatumika kule inakuwa monitored kwenye center, inajulikana. Mkurugenzi wa halmashauri akiomba pesa kwa ajili ya kumlipa contractor, asipomlipa siku hiyo, ile fedha inakuwa reflected kwamba haijalipwa, na BOT inajua kwamba kuna fedha hapo haijalipwa, ina hengi. Ninajua tumelileta hilo, waheshimiwa wabunge watalijadili, wataliona, na ni matumaini yangu kwa sababu bunge letu liko pale kwa ajili ya kusimamia fedha za serikali zisitumike ovyo, wataliangalia kadiri watakavyoliona linafaa. Lakini kwa TTCL mjipange kama nilivyosema katika kufanya biashara. Palikuwa na opportunity moja ya stamp kwa kutumia electronic tax stamp, kwa kutumia mitandao, na ninyi mkongo wa taifa ni wenu, na sasa mtatumika katika nchi nzima, na ninyi ni shirika lina uwezo wa kufanya biashara. Msiogope kufanya biashara na taasisi zingine za serikali kama TRA, ili fedha hizi ziweze kurotate humu humu badala ya watu wengine kuzichukua. Kama nilivyosema, kwa sasa hivi tenda siwezi nikaziingilia, ziko kwenye process, na inawezekana maandalizi yenu hayapo kwa sasa hivi, bado mnajipanga kwa sababu mtandao wenyewe kuhudumia nchi nzima mnaanza leo, lakini mjipange katika direction hiyo kwamba mna opportunity kubwa.
Na serikali ninayoiongoza, mahali popote mtapata sapoti kubwa. Lakini nimewashukuru pia kwa uzalendo wa kuwapatia ajira vijana wa Suma JKT. Mashirika mengine yaige hivyo. Hakuna sababu ya mashirika mengine kuwa yanatafuta walinzi kutoka nje ya Tanzania, wakati walinzi wenye qualification nzuri na uaminifu wako hapa. Nina uhakika pale Wizara ya Kazi ninapachungulia chungulia kuna matatizo matatizo pale, na nasema kwa dhati napafuatilia kuhusu hizi hati za kutolewa za wafanyakazi. Wengine viraza kabisa wanaletwa huku kwa ajili ya kuja kufanya kazi, lakini najua hilo sio la wizara yenu, ninalichomekea tu hapa ili wabunge wanisaidie nikianza kuchukua hatua huko. Ndugu zangu, nimezungumza mengi ya kutosha. Niwashukuru sana vyombo vya ulinzi na usalama, vinafanya kazi nzuri sana. Mkongo huu wa taifa kuwa chini ya TTCL, kuwa chini ya TTCL wakati TTCL ni ya Watanzania ni bahati sana. Ulikuwa kidogo tu potee. Maana yake tungekuwa tumepoteza ulinzi na usalama wa taifa letu. Kwa hiyo nawapongeza sana vyombo vya ulinzi na usalama. Endeleeni kuchapa kazi, endeleeni kulilinda taifa hili. Tunapokuwa salama ndipo biashara inafanikiwa na ndipo dividend zinapatikana. Bila usalama hakuna cha dividend, hakuna kazi, hakuna ajira. Niwaombe sana Watanzania wenzangu wa vyama vyote, wa rika zote, wa makabila yote, tuilinde amani ya Tanzania. Palipo na amani pana biashara. Palipo na amani kuna pesa. Palipo na amani kuna chakula. Palipo na amani kuna ulinzi. Palipo na amani pana uchumi. Palipo na amani hata dini zitatoa mahubiri vizuri. Ndipo unaweza ukaswali au ukasali vizuri. Ndipo unaweza ukakemea hata mapepo yakakimbia. Pakikosa amani hakuna kukemea. Amani ndiyo kila kitu. Kwa hiyo nawaungana na Watanzania wote wapenda amani kuvipongeza sana kwa dhati vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Usiku na mchana hawalali kwa ajili ya amani ya Watanzania milioni 55. Endeleeni hivyo, msikate tamaa. Umma wa Watanzania uko pamoja na ninyi. Hongereni sana na Mungu atawajalia, kwa sababu mnafanya kazi ya Mungu ya kutunza amani ya watu wake. Ndugu zangu, nafikiri nimesema ya kutosha. Sasa si nimemaliza? Nawashukuru sana, na niseme tu kwamba baada ya kusema haya maneno niliyoyasema, ambayo ninaamini yatakuwa yamewagusa ndugu zangu wafanyakazi wa TTCL na Watanzania wote, ili sasa ambao walikuwa wamechelewa kupata line ya TTCL waende wakainunue. Basi niwashukuru sana kwa kunialika, na Mungu ibariki sana TTCL. Mungu awabariki wafanyakazi wa TTCL. Mungu ibariki Tanzania yetu. Na niseme asanteni sana kwa kunisikiliza, na washukuru sana sana sana, asanteni sana.